Baada ya uteuzi uliofanywa na Rais Uhuru Kenyatta wa wakuu 26 katika mashirika mbalimbali ya serikali, viongozi kadhaa wa kisiasa wamejitokeza na kutaka kubatilishwa kwa orodha hiyo. Mwanahabari Hussein Mohamed anaarifu zaidi kuhusiana na semi za baadhi ya viongozi hao kuhusu ama kuhusiana na swala hili zima.
Ni uteuzi wa wakuu 26 wa mashirika ya serikali uliofanywa na Rais Uhuru Kenyatta, uteuzi ambao sasa umeibua hisia mseto, wengi wakisema unahatarisha migawanyiko katika muungano wa Jubilee. Kauli mbiu wanaotoa ni kubatilishwa kwa uteuzi wa baadhi walioteuliwa.
Ati Muthaura anapewa kazi ya LAPSSET. LAPSSET is a very serious program which needs young, energetic, experienced individual, a personality that can move forward the economy of this country. Not just a mere person who retired in Kibaki regime is being recycled like hakuna vijana wengine wamesoma.
Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Alfred Keter, hajawahi kusema what we call a maiden speech in bunge, hata neno moja, hata kusema yes sir.
Lakini uteuzi huu sababu yote ni ya wazee ambao wako na zaidi ya miaka 66. Vijana wanauliza, sisi tulijitokeza nje kuomba kura, rais hawezi sisi kutusikiza, hawezi kutuangalia. Linturi, wewe ni wewe ulishika yeye mkono na mkakuja kutembea huku, mlituambia nini?
Ni haki ya Wakenya wengine wapewe nafasi ya kufanya kazi za serikali, lakini kama wewe Rais Uhuru hutaki kusikia vile ninakwambia, ujue you have only 4 more years.
Kilichowatia wengi shauku ni uteuzi wa Balozi Francis Muthaura kama mwenyekiti wa mradi wa ujenzi LAPSSET katika kaunti ya Baringo. Viongozi walitoa kauli zao.
Rais ako na haki kuwaleta wazee, lakini ningeomba rais asilete wazee wengi sana. Tuko na vijana wengi wamesoma.
Sasa yale mambo ambayo alifanya juzi ku appoint wale watu ambaye tunaona kweli ni wamekuwa na time yao siku nyingine, hata mimi sijafurahia nikiwa mheshimiwa.
Sasa kiongozi wa wengi katika seneti ambaye ni mbunge wa Tharaka Nithi pia ametoa rai yake ya kudokeza kuwa licha ya kaunti hiyo kuwa ngome kuu ya Rais Kenyatta, hajafuata mkataba uliopanga katika muungano wao wa Jubilee.
We would have wanted to see younger people. And for us as leaders, we had made our requests, we had forwarded the suggestions of people from the region we thought could be considered, and the names that have been gazetted do not reflect the suggestions of the broader leadership of the region.
Na huku maoni yakizidi kutolewa, je, rais atabatilisha uamuzi wake kabla ya maafisa walioteuliwa kuchukua nyadhifa zao serikalini? Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.